Mimi ni simba. Huu ni moto na hili ni yai. Unataka nini kitokee kwa Mudrik? Mudrik atakuja mwenyewe, ila kuna masharti haya nitakwambia baadaye.
Safi, hii nimeipenda. Natumaini wewe utanisaidia katika jambo langu. Nifuate. Nilikwambia kuna haya mawili, wewe umkose Amina au Amina akukose wewe. Sasa kama naweza kukutoa fotokopi, unafikiri nashindwa kukuua? Amina, dada Amina, nilikwambia mimi Mudrik sio saizi yako. Mudrik ni wa kwangu mimi, ulimwengu mzima huu wanajua, na Mudrik anaendana na mimi, lakini ukaamua kujipotezea muda kumng'ang'ania Mudrik. Laiti muda wako ule ungeutumia vizuri, labda kwenda kazini au kulima kujipatia hela, na sio kumng'ang'ania Mudrik, kwa sababu hauwezi kuwa na mtu kama Mudrik. Hamuendani kwanza. Mimi ndo kama hivyo, Mudrik ni wa kwangu na atabaki kuwa wa kwangu. Lakini dada, wewe ulikuwa king'ang'anizi. Ila namshukuru Mungu kwa sasa nipo na Mudrik na kama huwezi kuvunja mapenzi yetu tena.
Inatosha Asu. Mimi ni msichana ambaye najitambua sana na sio mtu wa kuchanganywa changanywa. Tambua wewe ni msichana na mimi ni msichana, na najua mapenzi hayaingiliwi. Mudrik baba, asante.
Nashukuru sana kwa kuumiza moyo wangu.
Kwenda. Ndio ushamkosa Mudrik.
Mudrik, mimi sio msichana wa kuchanganywa changanywa kiasi hicho. Mimi sio mshenzi wala sio mjinga. Umeniambia yule msichana ushaachana naye, ushampa talaka. Leo hii mimi nakukuta naye.
Amina, yaani unachokiongea mimi sikielewi. Kwa nini unashindwa kunielewa? Ujio wangu mimi hapa ni hilo ambalo unaongea wewe, ndio nimekufuata mimi kukwambia hilo swala hilo. Kosa langu liko wapi?
Siwezi kukuelewa kwa hili. Sawa? Kwanza najiheshimu na namheshimu sana kakaangu. Sintotaka nje nimvunjie heshima kakaangu.
Ukisema hivyo unanikosea. Amina, unanikosea. Jaribu kunielewa basi. Mimi nilitoka safari zangu nimemkuta yupo Asma akiwa yuko na Mudrik, sura yangu kabisa hivi, yani hivi hivi kabisa, ni mimi kabisa hivi hivi. Na cha ajabu unanisalimia kabisa.
Siwezi kukuelewa kwa hilo. Nitakuamini vipi? Wewe unataka tu kunitengeneza ili mradi kuniingiza kwenye mitego. Mimi sio mwanamke wa hivyo.
Amina, hebu jaribu kunielewa. Kwani niweze kuwa msaliti kwako? Eh? Hebu mwenyewe fikiria hata kwenye kichwa chako, yaani jaribu kuitafakari. Nimekuja kwenu, nimeleta barua, nimeleta pesa. Kweli? Nitakusaidia vipi mimi? Na yeye kuja hapa nikwambia swala kama hilo.
Yaani unazuga tu ili mradi nikubali ya kwamba wewe hujafanya maovu. Wewe kabisa nimekuona ni wewe. Na sipo tayari kuwa na wewe tena.
No. Hebu naomba usifanye hivyo. Unanikosea. Jaribu kuwa na maamuzi sahihi kwenye moyo wako. Amina. Maamuzi gani unachukua hayo?
Siwezi kukuelewa juu ya hili. Ninachoomba, Mudrik, niache na maisha yangu. Niache na maisha yangu Mudrik. Nenda kaendelee na huyo malaya wako. Sintokuelewa kamwe. Na wala sitaki kuja kumwaibisha kakaangu.
Amina, mimi nakupenda. Unanikosea. Unanikosea. Hebu jaribu kuwa na maamuzi yako sahihi kwako. Sio haya. Kwani usinitafakari na ukanielewa?
Huna cha kuniambia kuanzia sasa hivi. Sitaki kukuona hapa. Naomba uondoke.
Sawa. Najua huwezi kunielewa. Na mpaka unafikia huko hutaki kusikia sauti yangu.
Mudrik, toka.
Sawa, mimi naondoka. Lakini Amina, tambua maamuzi uliochukua hayako sahihi ndani ya moyo wako. Unanikosea.
Toka.
Yaani afadhali tukutana wewe mama. Hivi wewe mama, unahisi kile unachokifanya faida yake iko wapi? Eh? Uchawi faida yake iko wapi? Eh? Wewe ni mchawi, tena ni mchawi mbwa. Mheshimiwa, labda tu nikwambie kitu kimoja kuhusu huyu mama. Huyu mama alikuwa na mtoto wake, sawa? Huyo mtoto wake alikuwa ni mke wangu. Sina wewe, tumeachana tu vizuri mimi na mwanawe, sawa? Na nilimpeleka mwanawe mpaka kwenye mikono yake. Lakini cha ajabu huyu na mwanawe wanaandamana kunipiga mimi vita na mke wangu. Amina hana makosa aina yote. Mara wanamfanyia vituko vya ajabu ajabu, mara sometimes mtoto Amina yeye njiani na kutana na mimi Mudrik kabisa wawili, yani sura yangu mimi naiona kwa mtu mwingine, tunafanana hivi kabisa hivi. We mama wewe. We mama wewe, naomba uniache bwana.
Kijana, wewe inavyoonekana msumari mmoja kichwani haupo. Tena wewe ni chizi ambaye usiovua nguo.
Mimi chizi?
Tena usiovua nguo. Unapata ujasiri gani? Unaongea na mimi maneno kabisa, unajiacha, unaongea na mimi. Sikiliza nikwambie, tumeweza kukutoa wawili, tutakutoa mpaka watatu. Yaani wewe huna jeuri ya kuzungumza hayo maneno.
Unamsikia mtu sikia anatokea, unasikia anavyoongea?
Nisikilize nikwambie, kutokana sasa hivi asubuhi atakuja kutuharibia CV. Bora sisi tuende shamba huko, tuachane na huyu mama, sije katutia mikosi bure asubuhi hii.
Sikiliza kijana, Hivi kati ya nyinyi na mimi anayemharibia mwenzake CV sasa asubuhi nani? Nyinyi ndio mnaniharibia mimi CV. Alafu wewe naomba unisikilize. Haya mambo naomba uyaache kama yalivyo, hayakuhusu. Unaiona nje ya panda hii? Siku moja utakuja kujikuta mko hawa tu wanne. Sawa eh? Alafu acha huko.
Mimi nimefanya nani ni sani tu kumwambia bwana twende shamba. Mtume Arabi hadi mimi. We mama kweli unatafuta sababu kweli wewe.
Unamsikia jinsi alivyo?
Mama nshari huyu.
Huyu ni mchawi, huyu mama ni mchawi. Alafu sasa yeye mwenyewe anajigamba, yani anajionyesha tu, ajifichi wala nini. Nini faida yake wewe?
Atatuharibia CV bwana, tuachane naye.
Wewe mama wewe, shukuru mtu Mungu kama bila wewe singekuwepo huyu.
Hebu twende kwanza shamba wewe.
Wewe mama wewe.
Wewe una lolote la kuweka hapa? Yaani wewe ni sawa sana yai lile ambayo yanayotanga kuku. Yaani wewe jeuri una. Yaani wewe umeshafika kwenye mikono ya mwana na kwenye mikono yangu, yaani umeshafika.
Sawa. Sasa wewe endelea hivyo hivyo. Twende.
Yaani siku nyingine tutampiga mitama huyu.
Endelea hivyo hivyo. Huyu endelea hivyo hivyo. Tutaonyeshana wewe.
Achana naye.
Moyo wangu umefurahi kukutana na wewe Amina. Amina, jinsi gani ninavyopata tabu kwa sababu yako. Angalia ninavyoteseka. Nakupenda sana. Angalia jinsi nilivyo. Nafanana kuku, mtoto wa kuku kabisa ambaye yuko ndani ya maji. Hakuna chochote ambacho nachokihisi juu yangu Amina. Naomba unielewe.
Mudrik, sikiliza nikwambie. Bado hujaridhika na yale yote ambayo unanifanyia. Alafu leo hii unaniambia eti hakuna kitu kinachoendelea. Hivi unanifanya mimi sina akili? Unanichukulia mimi ni chizi, si ndio? Nisikilize Mudrik nikwambie. Hata ukiongea maneno dunia mzima ikusikie, sipo tayari kuwa na wewe. Mudrik, wewe ni msaliti, wewe ni muongo. Hivi unanifanya mimi mjinga? Unanifanya mimi chizi? Eh? Sikiliza nikwambie Mudrik, sikuhitaji katika maisha yangu. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu.
Amina, mwanamke mwenye busara humfanya mwanaume awe mzuri zaidi yako. Amina, Mudrik hakupenda hadi anasema mbele yangu. Bado uriziki, msamehe.
Nisikilize nikwambie, sipendi mtu yeyote aniingilie katika maisha yangu mimi. Mudrik ni muongo sana. Mudrik ni msaliti. Nilimwamini, ila Mudrik kaumiza moyo wangu mimi. Alafu sikiliza, kama unamhitaji Mudrik, mchukue.
Amina. Amina. Amina.
Shemeji yangu, pole, nakuonea huruma sana tena sana. Mimi nipo na wewe bega kwa bega, sitakuacha.
Nashukuru shemeji. Napata tabu sana kwa sababu ya Amina. Na nitafurahi kama utaweza kunifanyia masuala yote yakae sawa. Nateseka na naumia sana.
Nitakusaidia shemeji yangu, atakuelewa.
Sawa. Nitashukuru sana kama utanifanyia swala kukaa sawa. Mimi naomba nikuache. Sawa. Nakutakia safari njema.
Wewe binti, labda nikwambie kitu ambacho ukijua. Ugomvi wa Amina, Mudriki na Asu, na kuomba uwache kama ulivyo, tena kaa mbali. Sijui unanisikia? Napenda sana kuingilia ingilia mambo ambayo hayakuhusu. Si labda nikwambie kitu ambacho ukijua. Simba kumla binadamu, hiyo ni habari, lakini mtu kumla simba, yani hiyo ni habari kusisimua.